KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtazamaji wa KASACO Media, karibu katika meza ya magazeti ya siku ya leo tarehe 1 ya mwezi wa 5 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, inasema kudai mageuzi kujisuka upya, ukurasa wa 4 utaipata habari hii. Vita vya Irani vyakamua Marekani trilioni 62.5, utaipata ukurasa wa 4. Lakini serikali yatanua huduma ya dialysis, utaipata kwenye ukurasa wa 5. Lakini utapeli mtandaoni waweka mikakati, utaipata ukurasa wa 2. Gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la Habari nasema serikali yasisitiza mshikamano kuinua ubora wa elimu nchini, utaipata ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine nasema Nipashe, kilio na kicheko, nauli mpya leo, ukurasa wa 2. Lakini uchumi wa sasa kidijitali, matapeli mtandaoni, siku zinahesabika, utaipata ukurasa wa 4. Lakini sababu za Lissu kuzuiwa kuwamo katika kesi ya mgao wa mali za Chadema, utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe. Lakini gazeti lingine ni Majira, wanasema Rais Samia kwa sasa hivi ni kinara kwa nishati safi kupikia Afrika. Utaipata habari hii ukurasa wa 4. Lakini bilioni 222.59 zaleta mageuzi kwa digitali nchini, utaipata ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine, gazeti la Machinga sauti ya unyonge, nasema Kairuki aliomba bungeni milioni 222.5, utaipata katika ukurasa wa 3. Daktari Mwigulu Nchemba atoa agizo kwa polisi ukamataji wa pikipiki, aagiza madereva ambao hawana makosa waachiwe, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Makonda asema maadili ya kitaifa msingi wa maendeleo, utaipata ukurasa wa 2. Gazeti lingine, gazeti la Habari Leo nasema Daktari Mwigulu aweka msimamo bodaboda, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini mawasiliano, teknolojia, habari ya shika kasi, utaipata ukurasa wa 2. Lakini gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari nasema Rais Samia atambuliwa kinara nishati safi kupikia, utaipata ukurasa wa 3. Lakini naibu waziri Salome ashiriki mkutano wa 21 wa waziri nishati Afrika Mashariki, utapata ukurasa wa 3. Lakini waziri wa fedha mkuu wa mkoa wa Dodoma ajadili fursa za uwekezaji, utaipata ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine kwa siku ya leo ni gazeti la mwisho kwa siku ya leo ni gazeti la Uhuru. Nasema serikali yajivunia ajira, mazingira ya wawekezaji, utaipata ukurasa wa 2. Lakini Daktari Mwigulu atoa msimamo pikipiki na bajaji zenye makosa, utaipata ukurasa wa 2. Lakini hayo ni magazeti yetu ya siku ya leo, na leo ni Mei Mosi ya tarehe 1 mwezi wa 5 2026. Wale wote ambao wanafurahia siku ya wafanyakazi duniani. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.